Sita, kisasi kimelipwa na nyongeza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Wiki nzima hii tulikuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi huu na hatimaye ametujalia kupata ushindi huu. Shukran za dhati kabisa zinarejea kwake kwa kutupa nguvu, ujasiri na ari ya kupambana na ubora wa hali ya juu, na hatimaye tumekwenda kupata ushindi. Tulihitaji ushindi huu. Hiki ndo kitu pekee ambacho tulikihitaji katika mchezo wa leo. Hakuna kingine cha ziada zaidi ya ushindi wa kutupeleka robo finali. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni mechi ya kisasi, basi tukataka vile vile ndani ya kisasi hicho tulipize kisasi chetu ambacho tulipoteza mchezo dhidi ya wao miaka miwili iliyopita. Na mipango yetu yote na malengo yetu yote yamekamilika ndani ya mechi moja. Cha kwanza tumefuzu kwenda robo finali, na cha pili tumelipiza kisasi. Hawa Jwaneng tulikuwa tuna simu zinaita nyingi jamani. Halo, sijazimia, niko salama, naongea na waandishi. Watu wana wasiwasi, simu zimekuwa nyingi sababu sijaposti kitu.
Kwani kuna watu wanazimia wakisikia matokeo haya?
Kwa hiyo wanajua labda niko zangu Temeke hospitali sasa hivi wananipepea.
Yaani mzimio huwa ni wa robo finali au mzimio?
Sasa ukiwa mshamba mshamba na robo finali lazima ukate moto. Sasa bana, tunaenda kwenye hoja. Tumelipiza kisasi na jana tulipata mzuka zaidi wa kulipiza kisasi baada ya mwalimu wao. Maneno ambayo aliongea, ukweli wa Mungu, yalitukera kweli kweli. Tukasema huyu tutamuonesha kwa vitendo, huyu tutamthibitishia kwamba sisi ni Simba Sports Club. Na leo tumekwenda kumdhihirishia kwa vitendo kwamba sisi ni Simba, hatutaniwi na hatusogelewi sogelewi na watoto wadogo. Tumemfanya vibaya, tumemgonga goli 6 kavu na tungeweza kumfunga nyingi zaidi. Simba Sports Club tuna uwezo wa kumfunga mtu kwenye hatua kama hizi goli 8 kwenda mbele, lakini hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca ambayo alimfunga Yanga goli 8. Tunataka hiyo rekodi ndio ibaki Afrika ya kwamba ndio timu iliyofungwa mabao mengi zaidi kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo tukimfunga mtu tunaishia 7, tunaishia 6, tusije tukavunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka iendelee kubaki hivyo kwamba Raja Casablanca alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Hatutaki kuivunja hiyo rekodi, tumeiacha iendelee kubaki hapo. Lakini ukiangalia ile rekodi ya timu iliyofungwa mabao mengi zaidi ama iliyoshinda mabao mengi zaidi, ya kwanza ni Raja Casablanca, alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Najua upendi. Ya pili, rekodi ya pili ni Simba Sports Club amemfunga Horoya mabao 7-0. Na rekodi ya tatu ni Simba Sports Club amemfunga Jwaneng mabao 6-0. Kwa hiyo timu ambazo zimewahi kutoa vipigo vikubwa Afrika ni Raja Casablanca alimfunga Jwaneng, alimfunga nyuma mwiko, alafu kuna Simba Sports Club amewafunga watu wawili hapo.
Yaani Simba anaingia mara tatu kwenye top 3. Mara mbili.
Mara mbili kwenye top 3 Na makusudi hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka timu iendelee kudhalilika ya kwamba huyu ndo amefungwa mabao mengi Afrika.
Simuokoe mtani.
Hatutaki, hatutaki. Na ni makusudi aendelee kudhalilika na rekodi yake hiyo.
Unadhani kwa nini mwalimu wao wa Jwaneng alisema kwamba ni upumbavu kuita huu mchezo ni vita, wakati sisi tumekuja kucheza mpira? Kama wao wanataka kulipa kisasi walipe zile 5-1 walizofungwa na Yanga.
Sasa hizo 5 tumemlipizia yeye na 3 zake tumemlipizia yeye. Sisi tumetangaza vita. Mwanaume kutangazia vita na wewe njoo vitani, usianze kuleta leta mipasho. Sisi tumetangaza vita na tukasema kwenye hii vita lazima tupate ushindi, na yeye akaja akajichanganya, tukamtia goli za kutosha. Wewe mwalimu, badala ya kuanza kufundisha timu yako unaanza kuhesabu umri wa wachezaji wa Simba, tutaacha kukufunga. Sasa leo wachezaji wazee ambao yeye anajifanya anatushauri sisi tuwaache wachezaji wetu msimu ujao, wamemfunga goli 6.
Aliwashauri muache,
Sasa yeye na wachezaji wake watoto vijana wa chekechea, ipi ni timu bora? Mnyama anaqualify, anakwenda robo finali, yeye anashika mkia na watoto wake.
anaenda kucheza.
Na mchezaji Jezi namba 9 yule
Alikuwa anafanya nini? Sijaona.
Kipaji cha Simba kile.
aliingia yule
Yule mtu mnene. Mimi nikajiuliza, la mtoto mwenye timu, mchezaji hawezi kuwa mnene vile, hawezi kujua boli mchezaji amefanya kitu gani?
Yuko fiti. Yuko fiti.
Haiwezekani. Yule atakuwa mtoto mwenye mali, na hakikishia atakuwa mtoto mwenye timu yule. Haiwezekani. Mchezaji hawezi kuwa na morphology kama ile. Mchezaji anakuwa smart, anakuwa slim namna hii.
Mchezaji kama Chiko.
Mchezaji kama Chiko au makamu mwenyekiti wa timu fulani hivi huku nyuma, haiwezekani.
Ahmed.
Chama Balala Chama.
Chama amefanya balaa kubwa sana jamani hii leo. Chama kwa kweli, Chama anatisha vibaya mno. Chama na hatari sana. Chama hii leo kwanza ukitaka kuchagua mchezaji bora katika mechi ya leo huwezi kupata.
Asa
Yaani hata wewe uwe ni kocha mtaalamu kiasi gani, huwezi kusema nani ni mchezaji bora hii leo. Ukitaka useme Shabalala ni mchezaji bora, mbona mambo alikuwa anafanya, alikuwa anapiga vitu fulani hivi, utasema basi Shabalala ni, lakini wakati unamtaja Shabalala ni mchezaji bora, unakuja kukumbuka ya kwamba kuna Shomari Kapombe amefanya kazi kubwa kweli hii leo. Wakati unataka kumpa Shomari Kapombe mchezaji bora, unakumbuka Che Malone Fondoh amefanya kazi ya kutukuka pale katikati. Basi unasema mgeni rasmi Inonga awe mchezaji bora, unakumbuka aya, kumbe kuna Fabrice Luamba Ngoma amewakata katikati pale, ikawa imegawanyika pande mbili kama vile maji ya bahari na chumvi hayaingiliani, wa huku wa huku wa huku wa huku. Kazi ya Ngoma. Basi wakati unataka kumtaja Ngoma ni mchezaji bora, unakuja kukumbuka kuna Babacar Sarr kabla hajaumia alifanya kazi ya kutisha, lakini baadaye akaja Muzamir Yasin akawa anapiga pasi ndefu namna hii, yani basi unachanganyikiwa. Basi acha awe Ngoma mchezaji, awe Chama mchezaji bora, amefanya maajabu. Unakuja kukumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist, amefanya balaa kubwa hii leo. Basi Saido aya, unakuja kukumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya balaa kweli kweli hii leo. Basi mchezaji bora hii leo awe Chasambi Ladack, mtoto wa maajabu. Yaani unavurugu nani awe mchezaji bora hii leo. Baadaye unakumbuka Kibu Dennis naye kafanya kazi kubwa hii leo. Basi mwisho siku unasema wachezaji wa Simba wote hii leo wamefanya kazi bora na wote ni wachezaji bora.
Lakini pia Ahmed, tumezungumza na msemaji wao ama afisa habari wao, amesema kwamba wachezaji wao walikuwa wakitapika, wakiwa wakijisikia vibaya, wamejisikia uchovu. Haya ni maneno ya mkosaji ama tunaweza tukahitaji?
Maneno ya mkosaji hayo, na kuna taarab ni maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Malizia kidogo.
Aha.
Haujui?
Nikosesha kunywa maji.
Ainikoseshi raha ya kunywa maji. Kama sikosei ni Zanzibar Modern Taarab.
Kwa makirikiri wanaimba taarabu.
Ni Zanzibar Modern Taarabu hiyo. Kama wametapika basi wamekula vyakula vya hovyo, na hizo ni shida zao. Sisi tushamfanya vibaya, mnyama amekwenda robo finali. Na mind you guys, mnyama amekwenda robo finali kwa alama 9. Simba Sports Club amequalify kwa alama 9. Yaani tafsiri yake ni kwamba kama sisi tungekuwa kundi moja na nyuma mwiko, nyuma mwiko asingeenda robo finali.
Yeah. Yeah.
Angeenda robo finali, angeenda robo finali Al Ahly mwenye alama 10 sijui. Wa pili angekuwa ni Simba Sports Club mwenye alama 9. Watatu angekuwa ni Wydad Casablanca mwenye alama 9. Hao wenye alama 8 wasingeingia robo finali. Ndio uone tofauti ya Simba Sports na vitimu vingine.
Ahmed,
Nakumbuka mnyama anaingia robo finali akiwa amefunga mabao 9 na tumeruhusu mabao 2 tu. Ndio mjue hii ni timu bora kiasi gani.
Ahmed, kipi kilikuwa kikikupa imani kwamba wameenda washamba washamba afu sisi wenye michuano kwa nini tushinde?
Na nyinyi mmeona wenye michuano yetu namna ambavyo tumefanya, sio tu kuqualify, tumequalify na kipigo kibaya, tumemfanya mtu vibaya, tumequalify kwa alama 9, tumequalify kibabe, tumequalify mbele ya Wydad Casablanca, timu namba 2 kwa bora barani Afrika. Anakwenda anaishia hatua makundi, Simba inakwenda robo finali. Na ndio maana nikasema kama kuna washamba shamba wamequalify, mnyama hawezi kuishia hatua ya makundi.
Kina nani?
Washamba.
Oya, oya, sema nini tunafanya kazi wanetu.
Sijazimia.
Semaji, mmetoa vipigo vikubwa vikubwa mkiwa mnaelekea katika hatua hii ya robo finali. Lakini nne tu kidogo afya za watu zinatetereka na zimia. Hii unazungumziaje?
Ni ushamba tu huo kaka. Ni ushamba tu. Ni ushamba tu.
Simona mimi nimempiga mtu goli 6 alafu niko madhubuti.
Hujazimia.
Au nizimie hapa?
Au wanaigiza.
Kuna ambulance?
Au wanaigiza.
Kuna ambulance?
Wanaigiza trending.
Au nizimie?
Shukrani Ahmed.